La kwanza ni kushukuru wewe kwa kuungana nasi. Tunajua una majukumu mengi ya kitaifa na hasa sasa hivi bunge linaendelea, na umekuwa mwepesi kuja Dar es Salaam. Kwa niaba ya wananchi wa Dar es Salaam tunakushukuru sana kwa kuwa nasi katika siku ya leo. La pili ni mshukuru Waziri wa Afya Dada Ummy Mwalimu kwa kuamua kuleta hafla hii ya malaria katika mkoa wa Dar es Salaam. Na mimi naamini amezingatia, maana huwezi kupeleka sherehe au shughuli kwenye watu wanaofanya vibaya. Kwa hiyo kama ulivyoelezwa pale, Dar es Salaam ni miongoni mwa mikoa 7 inayofanya vizuri katika mapambano ya malaria. Tulitoka katika asilimia 6 mpaka sasa 0.9. Dar es Salaam, piga makofi. Kwa hiyo inakuja kuzinduliwa kamati ya kitaifa Dar es Salaam katika mkoa unaofanya vizuri. Na pongezi hizi ni kwa wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kushiriki kwa kikamilifu katika ngazi zote kutokomeza malaria. Na wito wangu tuendelee kupambana na kutokomeza malaria kwa kutumia vyandarua, madimbwi ya maji, kufyeka maeneo yote, na hii ichagizwe na ushiriki wetu katika kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Moja ya mambo ni kuhakikisha mitaro inazibuliwa, majani yanafyekwa, madimbwi yanafukiwa na watu kulala katika vyandarua. Dar es Salaam naamini itakuwa ya kwanza katika mapambano ya malaria hapa nchini. La pili, mafanikio tuliyoyapata, tupelekee salamu zetu kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuboresha huduma za afya. Katika miaka yake miwili ya uongozi ametoa fedha zaidi ya bilioni 37 kuboresha huduma za afya katika mkoa wa Dar es Salaam, ujenzi wa vituo vya afya, afya ya msingi, hospitali za wilaya na mkoa. Ametusaidia sana, na ndio maana mbali ya jitihada za wananchi kuwa na elimu hiyo ya mapambano, lakini huduma za afya ni Mheshimiwa Rais ametusaidia sana mkoa wa Dar es Salaam.